Nilisoma mimi kupitia kompyuta pamoja na simu, kwa sababu pia natumia simu kwenye mitandao ya kijamii, kompyuta ku Google, kutafuta materials tofauti tofauti. Kwa hiyo this ndo inakuwa hivyo.
Okay. Na sawa, maswali naona yanakuwa mengi, yameanza kutiririka mengi huku kwenye jumbe, lakini kabla sijakuuliza haya maswali, nilitamani kujua hapo umesema kwamba ulipata ukiwa, ilikuwa ni mwaka 2012 umesema, ilikuwaje?
Sure, definitely. Macho yalianza kama yamevimba, yanavimba, lakini pia kama yanapoteza uoni. So nikaenda kwa daktari, lakini kwa bahati mbaya nikawa nimechelewa, wakaniambia mishipa midogo midogo zile retina iondolewe kwa ajili ya kuhakikisha na kuwa hai, kwa sababu walisema kama yataendelea kufanya kuwepo kuexist, ina maana naweza nikapoteza maisha. Kwa hiyo la kwanza likaondolewa, nikabakiwa na moja la kushoto ambayo nimedumu nalo pia ikafika time likaondolewa pia. Kwa hiyo nikawa sioni kabisa. That's why it's gonna be, that was happening. Yeah.
Kuipokea hiyo na kuikubali.
Haikuwa rahisi kwa sababu unajua nilikuwa na washikaji na wanangu nini, tunaenda shule, kipindi naenda shule na baskeli, unakutana na washikaji, yani marafiki walikuwa wengi. Lakini sasa iliponikuta ile hali design kama washikaji wanapungua fulani hivi, maana ushakuwa unakuwa kama upo mzigo, hauwezi kwenda kuwinda ndege kufanya nini wakati huoni. Kwa hiyo marafiki kushikashika mkono, kuna muda mwingine mnakimbizana, mnapanda juu ya miti, mnacheza mpira, huwezi kufanya zile tena. Kwa hiyo haikuwa rahisi kuipokea, lakini bahati nzuri wazazi wangu walinikea vizuri, lakini pia nilikuwa bado sina umri mkubwa sana, kwa hiyo nilikuwa sijui hata kutoona kwa nini nini. Lakini sasa muda ulivyoenda nikaona bwana kama kuna majambo fulani mengi nayakosa hivi. Umeona bana? Yeah.
Lakini sasa hivi unaonekana ni umeikubali sana hiyo hali kiasi kwamba yani mtu hawezi kukuangalia akaanza kukuonea huruma. Anaona ni mtu ambaye yani unajikubali sana. Yani kwa nini unajikubali hivyo?
Kwa sababu I'm a potential.
Okay.
Wewe ulishawahi kufikiria kwamba kuna DJ ana ulemavu wa macho anaweza akapiga muziki kama kawaida?
Hapana.
Kwa nini sikukubali?
Okay.
Lakini pia mtangazaji na mtangazaji mzuri tu ambaye nikikaa kwenye kipaza yani huwezi kujua kama watangazaji wasikilizaji wangu wa pale Mlimani hawajui kama sioni, na nimefanya kazi kwenye vituo vingi pia wanakuwa hawajui kabisa kwamba bwana haoni, lakini uhalisia sioni.
Unaua.
Kwa hiyo yote inanifanya nijikubali na naona mbele vizuri sana. Kwa hiyo inanifanya niendelee kuwa na tamaa na mtazamo chanya kwa mtu kama mimi kuwa mlemavu wa macho.
Okay, kwa wasikilizaji wanaweza kuwa hawaamini, hawaelewi tunavyowaambia kwamba Sharifu anaweza kufanya DJ, anaweza kufanya mixing na watu wakaenjoy kwenye maclub, lakini pia radio anafanya hivyo. Sasa bana, kwa sasa tuende tukapate mixing yake hapa aliyoitengeneza ili tuweze kuona kazi ambayo anaifanya, alafu tutarudi hapa. Msikilizaji, unayo nafasi, nimekuambia, nimekupa nafasi na uhuru kabisa leo wa kumuuliza swali lolote kupitia namba 0759188888. Unaweza ukatuambia hapo swali lolote ambalo unatamani kumuuliza. Enjoy kwanza hii hapa mixing ya DJ Sharifu.
Program mfano nikikupa Serato na mashine wewe.
Serato.
Sema Serato sasa hivi unatumia unaweza ukaifanya kama Visual DJ pia.
Ah.
Andrew, unajua kutumia Visual?
Sana.
Au kwenye kutangaza, kwenye kumix.
Ah, we. Anya, wa leo niingie kwenye VFX, alafu niachie mashine.
Ai.
Nipe nipange playlist yangu.
Kama
Mimi Ijumaa ni Wakongomani hivi yani.
Ah.
Eh.
Ijumaa na Wakongomani.
Ijumaa wanipa mshamsha Wakongomani. Masebene yale Makongo.
Ah.
We.